Jafeti, mimi naona huruma sana.
Sasa huruma unaiona kwenye lipi?
Yani siku mbili nzima nimekaa nikiwazungumzia Yanga unyonge wao. Naona huruma kwa wale ambao walikuwa hawaoni ninachokisema. Yani nasikia furaha kwa sababu mbio za ubingwa ni za Simba. Nimethubutu kusema takriban mara 3, 4, 5 na sitoacha kusema. Kwa maana hivyo ndivyo inavyoonekana. Lakini naona huruma kwa wachambuzi ambao walinajisi Simba kwa muda mrefu. Hatusemi Yanga wamemaliza, hatusemi hawatoshinda, lakini hii najisi ilitokea kabla hatuna pointi, unielewe bwana Jafet. Ilinajisiwa Simba, ligi haijaanza, ikapewa ubora Yanga, ligi haijaanza. Wakati tunapisha timu za taifa, Yanga wanatafakari watarudishaje timu. Wakati tunapisha timu za taifa, Simba inafanya mipango ya kutoa ubingwa. Angalia tulivyotofautiana. Mchambuzi juzi uliyekaa unajiita mchambuzi huko studio, unainajisi Simba kuipa nafasi ya tatu, leo unapewa maiki mechi ya 10. Unaweza kusemaje tena? Kwanza sisemi wanaongeza benchi. Wewe utajua utofauti wa Simba na Yanga kadiri tutakapokuwa tunazungumza. Na mimi nawafuatilia. Nani Yanga wa kuongeza benchi? Yanga wanataka kuachana na Gamondi. Sasa wanaandaa ndio wanaandaa mipango ya walimu wapya. Walimu wao wana kandarasi. Huwezi kuvunja kandarasi kama unakunywa pombe hivi, haiwezekani. Kandarasi ni kitu cha kimipango. Maana yake Yanga wamekaa kabla ya mwalimu huyu kuondoka, nani anaweza kusaidia timu? Yule ameletwa asaidie timu. Na mimi nafahamu huyu mwalimu aliyeletwa, anarudia kusema ni mwalimu ambaye sasa sio mkubwa wa level hiyo unaosema, lakini mwalimu huyu anaweza kuwatunza wachezaji hata ambao hawatumiki wakatumika. Tunakumbuka alipokuwa Azam, alipita Azam.
Alipita Azam.
Kina Pascal Msindo kuna wakati walisahaulika. Azam yeye alienda kuwakuza, kuwatukuza. Maana yake sasa mwalimu huyu falsafa yake sio vibabu. Kwa maana hii vibabu vitakuwa hasara. Sasa sijui watapanga bajeti gani na kuachana na vibabu au kuviweka benchi, is up to wao. Mimi nazungumzia huyu mwalimu mipango yake. Yanga waongezi sasa. Kwa maana mimi ninachofahamu mkataba wa mwalimu Gamondi au kumuonyesha utamletea mwalimu mwingine ambaye hakuwa katika mpango wake. Alikuja na benchi limekamilika. Ukiongeza kitu kingine maana yake hiki ni chako. Vinginevyo tunakwenda kutengeneza itilafu kwa sababu ni faida kwa Simba. Huyu mwalimu hatofanya kazi, atakaa kama boya. Ikiwa ameletwa ili afanye kazi, Gamondi anaweza asipokee kazi yake. Yanga wanajipanga kuleta mwalimu mwingine. Inaonekana na Gamondi kilichobaki tusubiri tu muda umalizike, labda kandarasi itimie bado miezi miwili, lakini ujio wa huyu mwalimu msaidizi, umeelewa vizuri, ni huo. Lakini pili, hawa jamaa watu wa ajabu sana. Yaani mmekimbia Azam, mmekwenda kusturiwa KMC. Bana, tafuteni stara hapa msubiri majibu ya TFF. Mnachukua na mwalimu. Jamani, vitu hivi vya ovyo hivi. Basi hamieni Zanzibar alau. Sababu itafika wakati hata KMC watawachukia. Mnawaacha KMC kuwa wana heni heni. Yanga hamna jicho. Na hii yote hii unayoiona imechagizwa na kuwa falsafa ya Simba imegeuka. Brother, Simba tulikuwa na mamluki, tukitaka mwalimu wanasema, tukitaka mchezaji wanasema. Sasa hakuna. Haya mambo yamebaki kwao, wanavujishiana picha tu, wanakabana katika vyumba, umeelewa, zinavuja na picha nyingine na nyingine, na hata wanaoambiwa mabomba yatoeni wanayaacha. Kwa hiyo sisi hizi ndio tumefanikiwa kuweka mamluki. Kwa hiyo bwana, kwa Yanga so, ni mimi nimalize niseme so tu namaliza kusema, yaani namaliza nukta hii kusema Yanga wanatia huruma, Yanga wanatia, hawajijui maskini wanachotaka. Na ndio maana wiki hii yote hii shekhe, mimi mke wangu ni Yanga, mimi siongopi. Mimi namuonea huruma nyumbani. Yaani unamuona kabisa kwamba huyu ameathirika. Sasa najiuliza, huyu sio mpenda mpira kwa kiwango hiko, yuko hivi. Hawa ambao tunakutana nao mitaani, unajua wanatujibu tu kwa maana ya ni binadamu, lakini I say Jafet acheni kabisa. Jafet, tengenezeni mazingira ya kuwafariji Yanga.
Seifu, Mwalimu, kama ulichokizungumza ndicho kitakachotokea, kwamba yupo pale si kama sehemu ya benchi la ufundi ila ni mbadala wa Miguel Angel Gamondi. Swala ni kwamba nini wamekiona cha ziada uongozi wa Young Africans kuona Mwalini anakwenda kuwaofa kitu ndani ya klabu yao, lakini kule alipotoka Azam Football Club tuangalie na KMC, nadhani kuna chochote wanaweza wakafanikiwa kupata kutoka kwa Mwalini.
Kwanza mimi niseme yule mwalimu ni mwalimu mzuri sana. Isipokuwa Azam nao ni timu ambayo haijulikani inachotaka. Ni tatizo kubwa sana. KMC ni miongoni mwa timu ndogo. Sasa kuna tofauti. Alau Yanga kidogo kwenye mizani, na pamoja na uongo wao na mambo mengine kuna vitu wanavyo. Sasa Mwalimu huyu anaweza kuwapa kitu, lakini pia Yanga malengo yao sio huyo. Wakati unaenda kufikiria kumwacha Gamondi, uleti mwalimu ambaye alau ana nafuu, anaweza kuisogeza hii timu kuelekea kwenye nchi ya ahadi, mkiwa mnatafuta maelewano na mwalimu mwingine. Faida ya kuanza kuwa na mwalimu msaidizi, mwalimu mpya, mkimpa kandarasi mnamuonyesha kidole yule mwalimu msaidizi kwamba bwana unakuja, lakini sisi maoni yetu tutachukulia hapa sisi, lakini sisi tunaona huyu anapaswa kukufanyaje, kukushauri, kwa sababu huyu anaifahamu ligi, yuko 3 years hapa katika ligi. Kwa hiyo huyu anakuwa rahisi kuzungumza naye, na mwalimu atasema mimi naye mwalimu msaidizi, lakini haina shida, wangu msaidizi nitajadiliana naye mimi katika ambayo nayaona, na huyu tutapokea maoni. Kwa hiyo Yanga wamemtanguliza huyu mwalimu ili wakatafute mwalimu mwingine, lakini huyu hawawezi kumleta kwa maana ya kumshauri Gamondi. Si kweli, Gamondi hawezi kukubaliana na hakuna falsafa hiyo ya ualimu. Sasa sisi tulisema walimu wa Yanga wako wawili. Mimi nishukuru, kumbe Yanga adabu wanazo. Wakisikia sisi tunasema wanasikiliza. Sasa wasikilize tena. Watafute na wengine, kwa sababu sisi tunapoenda kuwashinda hapa na tunapokwenda sisi tuna benchi kubwa. Pamoja ni benchi ambalo Afrika hatufiki, kwa sababu inasemekana kwenye timu kubwa Afrika mtu mwenye benchi dogo ni National Ahly ambaye ana mwalimu 11. Sasa sisi Simba tumesalia wanne kumfikia National. Mwamba una wawili tu. Wawili kama Black Six pale, una tofauti, wewe una wawili tu. Na ndio maana wakifeli wanafeli. Si hatufeli she. Si mpaka ukiona tumefeli tumefelishwa, iko namna muamuzi kahusika, au watu walipiga sindano wakatuzidi.
Lakini Young Africans ambayo ilikuwa imefika kwenye kilele cha mafanikio hivi sasa ndio haya mnayozungumza, miongoni mwa yale mlioanza kuyasema na kuonekana kwamba mnaikashifu Young Africans inashuka ubora. Young Africans bado ipo katika performance yake, haikutarajia kupoteza kwa Tabora wala kwa Azam Football Club, lakini mwenendo umekuwa si mzuri na imeipa nafasi pia Simba Sports kwa gepu la alama 5 zilizokuwepo. Sasa Simba na faida ya alama 1.
Jafet, kuna siku nilikwambia Yanga katika ligi anafanana na mtu ambaye anaogopa kupanda gorofa, akaambiwa funga macho, ajui anapandishwa gorofani, lakini akaachiwa gorofa ya 10. Sasa anaangalia umbali wa alipo, yeye hataki kuendelea kukaa pale kwa sababu ya kupanda kwa hiari. Yanga hakushika nafasi ya juu kwa hiari, ameshika nafasi ya juu kuanza mechi na Simba, amelazimishwa, kukawa na madudu ya kutosha yakazungumziwa tukasahau. Akaja mechi na Coastal Union akalazimishwa tena aendelee kwenda juu. Maana yake mechi hizi alishatema bungo muda mrefu. Yanga hakuwa na lengo la kukaa juu kwa sababu hana wachezaji wenye quality ya kumpeleka akakae juu. Ilikuwa ni tabia ya Yanga kuja juu kwa maana ya timu walionao mwaka jana na mwaka juzi. Hatuna shida, tunakiri walikuwa alau na timu ambayo inashawishi. Mwaka huu wameletwa na waamuzi, na kuna maneno yangu niliwahi kusema, Karia atazame, hana muda mrefu kutoka leo, kwa sababu juzi kuna mmoja alipanda kichaa akawa anataja tu, yani akikuona wewe Simba waziri anakutaja, anasema umeona waziri mkuu nani, afu kwa anafumba macho. Sasa kesho atatuambia na rais nani. Kwa hiyo ndio level yao, ndio uwezo wao brother, kuanzia mashabiki wa Yanga na timu yao. Hii ndio hali halisi ya Yanga. Hii ndio Yanga unayoiona. Na ukiona Yanga imegeuka hapa, njoo nipe mic, nilisema sana, ili Yanga iwe bingwa ni lazima ligi ichekeshe. Sisi tumeumbiwa kutazama. Mimi natazama mpira katika ualimu, ndio maana nafanikiwa Jafeti. Ningekuwa mpiga ramli mimi nisingefanikiwa hata jambo moja. Na ndio maana jana nilimpa heshima Yanga kwa sababu nilijua Yanga ni kubwa kweli. Lakini Yanga ni kubwa kwa namna ambavyo inasemwa toka inapata matokeo. Jafet, kauli zangu ndo hizi. Ulikuwa huwezi kunipa maiki mwaka jana nikawazungumzia Yanga hivi, nilikuwa nawahofia kwa sababu walikuwa na timu, walikuwa tayari kufanya hivyo. Na nikusaidie jengine, nisimwambie Mwalimu Gamondi, sio dhambi kurudia kile alichokuwa akikifanya Nabi, sio dhambi. Unaonekana Gamondi una chako, kwa sababu Gamondi kukaa muda mrefu kwenye vilabu, umekaa Yanga tunakujua, unakaaga miezi mitatu minne. Hii ndo sifa yako kuu Gamondi. Sasa cha kufanya rudisha cha Nabi, watakufukuza, wavumilie hawa hapa walipo, kama wanataka kulia sura zao hao watamfukuza.
Unaondoka na maneno ya Rashid Tausi kuzungumza na moja ya mchambuzi wa Azam kuwa anashangaa kumuona Miguel Angel Gamondi akiwa ni mwalimu mkuu ndani ya kikosi cha Young Africans.
Hata mimi na nilikwambia hii ni mara pili, Nilisema Gamondi unaleta kitu chako kinakataa, rudi kwa Nabi. Lakini sio kwa Nabi tu kimpira, waambie Yanga waendelee kufanya wanaoyafanya, waambie waruke sana mageti, waambie watumie, manake siku hizi kuna juisi unatumia bomba, unavuta na bomba ile la sindano ndio unajimiminia. Juisi mpya wanayo Yanga imeonekana katika sehemu ya waambie wanywe juisi kwa wingi.
Kwa sababu mimi nasema staki na nachelewa kusema ubingwa wa kuchukua wakati Yanga yuko hoi sitaki, kwa sababu wana maneno walikuwa wanasema katikati hapa. Yaani sisi tunachukua ubingwa wakati Simba ina mwekezaji, Simba ina kila kitu, na sisi tuseme hivyo hivyo ambavyo mnasema, msitugeuke. Endeleeni kutumia vitu vyenu kwa hao watoto wa Simba. Kuna siku kuna jitu litaganda kwa misindano uwanjani. Mimi nina uhakika kama kweli hiyo juisi, kwa sababu mimi sisemi wanachoma sindano. Mimi sijaona kile kichomeo. Lakini nimeona bomba. Sasa ziko juisi kitaalamu zinanyoa, unafungua mdomo zinapulizwa. Basi wanywe kwa wingi hizo juisi. Alau walete hata Bizania. Yaani kwa hali hii ninayokuambia, kwa sababu sisi hatutowaacha. Azam tena hawatomuacha. Katika sisi tunaogombania juu wanategemea kwenda kumfunga Singida tawi lake. Wewe ukichanwa na Simba na Azam si pointi 6 brother. Mimi nilisema Simba itaongoza kwa pointi 10 kwenye kuchukua ubingwa, na mimi natoka mkoa mtukufu wa Tanga, na naomba niheshimiwe. Mimi ni mwalimu mmoja, lakini la pili, na kuna muda niite mwalimu. Usione tabu, niite mwalimu. Kwa hiyo mimi niseme sasa nawaonea huruma Yanga. Na nasikia hata tabu kuendelea kuwaponda. Nawaonea huruma Sheikh.
Tunaona mara kadhaa Ahmed Ally timu inapokuwa haijaenenda katika mwenendo mzuri, yupo radhi kuzungumza kwamba bana, timu haikuwa vizuri, hatukuwa sawa, timu bado inajitafuta, timu bado inajijenga. Lakini kwao ni watu ambao wanataka kusikia mazuri tu, kiasi kwamba hawaoni wapi ambapo panavuja, na kusema kwao kutaisaidia timu kujijenga kurudi kwenye ubora ambao wengi wanazungumza kuwa hivi sasa umefifia.
Kwanza kuna tofauti kubwa hapa, itazame Jafet wakati naenda kujibu swali lako. Ali Kamwe wakati wa mchakato wa kuja pale Yanga ilikuwa sawa na mimi tu nina hela yangu mfukoni naenda kununua simu Kariakoo. Haikutimia hata miezi mitatu. Lakini ukumbuke na kukumbusha, ukumbuke Ahmed mpaka anaenda kuwa mzungumzaji alikuwa akitoka shule na begi lake anakuja Msimbazi kujifunza. Haukuwa mchakato wa jana wala juzi. Kwanza ni kijana wetu kweli, anaipenda Simba kweli, anaweza kuzungumzia kweli, ameshiba madini. Yaani amekaa na watu, Ali kakaa na nani? Yanga. Wewe Yanga, Ali Yanga unakushuku Simba. Umekaa na nani? Maana yake hali ya kutunzwa katika kuzungumza mimi. Ahmed mwache brother. Ndio maana pia angalia alivyo na maarifa. Akajua muda huu naweza nisihendo moja kwa moja haya matatizo kwa sababu yako kila wakati na sijapata huo ubingwa mpaka leo. Akajiwekea mlango peke yake, akasema mimi nitapita mlango huu, acha niwe nachekesha. Ni sifa sahihi kabisa. Nishangaa TFF kwa sababu si anafanya mtu wa Simba. Hii nitaendelea kuwaweka watu wangu kuwa karibu. Maana yake kuna siku watakuwa wamenuna wakanisikiliza. Kuna clip moja niliwahi kuiona, itafute, nadhani ameitupia muda mrefu sana. Watu wa Yanga walitengeneza clip wakasema hivi, haya maneno ndo watu wa Simba wanamsikia Ahmed akisema. Pepe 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 pepe. Ndio. Nikaikuta asubuhi Ahmed ameitupia yeye. Thubutu kumwekea wao miongoni mwa watu wao. Anaweza kutakata kupigana. Ahmed unazungumza ulimwengu mwingine. Mtu ambaye anajua kuhendo wakati ametunzwa katika mpira, ametengenezwa katika mpira. Wenzetu mchakato wiki brother, unapewa nafasi. Ali alifanyiwa wapi tafiti kuonekana anaweza kuzungumzia. Kwa alichobaki akija kwa sababu ana sauti nzuri. Ali ana sauti nzuri ba. Mimi nimewahi kuiwekea mnanii ala. Ali sio mchezo bana. Hata Isamatona hamwezi. Umeelewa? Ali ana sauti nzuri na anapanga vitu vizuri. Ali mimi ni mshauri mdogo wangu, namwacha mbali. Inawezekana pia hata mtoto wangu yule. Mimi mkubwa shaka.
Sawa.
Kwa hiyo ikiwezekana, ndio maana namshauri kama kijana wangu, ikiwezekana akiona mambo mwaka huu yanakuwa magumu asisubiri adhalilike.
Kwenye utoto hapo tuachane.
Watu wenye maarifa huwa wanaacha athari. Umeelewa? Kwa sababu sisi tunafikiri kuchukua hata mara 8 mfululizo na tunaweza, kwa sababu mfuko wa bosi umetoboka. Sasa asisubiri amkute. Akiona mwaka huu tukakosa.
Aende wapi? Aende wapi?
Nani si upo Hadija? Hadija ana bendi.
Akamsaidia kuimba
Hadija ana bendi. Si
Yaani aache kazi yake aende akaimbe.
Hadija ana bendi brother, ana bendi ndo anapigia yule dada anajiita Jike la Chui. Hadija ana bendi inaitwa Ogopa Kopa. Hii kama ulikuwa hujui chukua upeleke.
Kutoka kwenye football mpaka kwenda kwenye taarabu.
Kaenda tu sekta sio yake. Hadija ana bendi, na hii ndo tatizo la Waafrika. Wanapenda kuvamia vitu sio vyao, watu weupe hawafanyi. Hadija ana bendi brother. Na Ali ni mwimbaji mzuri. Wallahi akinifuata mimi ninachosema, Ali anatoka na atakuja kunipa mkono mimi. Huku anapoteza muda. Na tumezoea Waafrika ukweli tunaufanya kuwa uonevu. Mimi siwaonei Yanga, mimi nawapa sifa yao. Umeelewa?
Mimi katika lugha ya Kiarabu kuna neno linaitwa hekima. Sasa ili neno hekima, acha sasa nikutafsirie uone kwa nini nawafanyia Yanga. Ukisikia hekima, Kiswahili chake ni kila kitu kiwe mahala pake. Yaani kila jambo linapasa kuwa Akikukosea baba yako, hekima yake.
mahala pake.
Huwezi kumwambia baba umenikosea. Unaita wazee wakamwambie bwana mzee amenikosea.
Amekosea,
Tuelewane Jafeti. Sasa zungumzeni na mzee, amekukoseaje unasema lile kosa. Ila msiseme kama ndo hekima yake.
nimewambia.
Sasa turudi Jafeti, wewe rafiki yangu umekosea, nikutafutie mtu.
Hauna nisema hapo hapo
Hata mimi kuwasema Yanga walivyo. Mimi Yanga nimewapa cheo.
kwa hiyo unawamudu kwamba unawamudu.
Ni hekima hiyo, nimewapa cheo chao. Kwa hiyo mimi washauri kama wamefeli, kwa sababu kile wanachokifanya ni ujinga mwingine na unajadilika. Kwenda mkafagia na mabenibati, mkaja mkamwaga mwaga maji, ni ushamba bado mnaonyesha. Alau nyinyi mnajiona mko sawa kwa sababu mna utetezi. Sawa? Lakini bado hamjaamka kutoka usingizini. Sasa mimi maoni yangu, kama wananisikia, naweza mimi kuwashauri. Kwa sababu mimi nafikiri tunakoelekea, mimi nina maarifa mengi kuwazidi 95% ya Yanga. Nafikiri hivyo. Kwa sababu hili linalofanywa wana management haijasema. Au kina engineer wanaoitwa watu wanaweredi huu ujinga huu. Mwambie msemaji unatudhalilisha. Mimi niko na cheo kule katika vilabu. Umeelewa vizuri? Mimi naonekanaje kuongoza klabu ambayo haijielewi, inaruka mageti, mara mmemwaga maji, mara mmefanya hivi, mnakutwa na masindano. Alafu wewe engineer mbona nawe kauzu? Kama kweli wewe unayo maarifa sio miongoni mwao, ungengatuka na wewe kama hao mnafanana tu. Hata mimi naweza kuwashauri Yanga mimi kama wananisikia wanistue, haina shida.
Buguruni kwa Kapelo, leo tumepata wasaa kuzungumza na Seif. Nukta yangu tunaiweka hapa na kukumbusha tu mwanafamilia yeyote ambaye atakuwa anahitaji mawasiliano awasiliane nasi kwa namba ambazo zipo kwenye bana ya Wisport hapo. Kwa kule WAP 99.6 pia bampa yetu ipo na mawasiliano, unaweza ukatucheki hapo kwa lolote, tunaweza tukakufahamisha na inaweza ikawa ni rahisi zaidi kuwasiliana na yule unayemtaka. Wisport kutokea hapa tuna tena la ziada. Nipo na Augusto Tabibu nyuma ya kamera akihakikisha unaipata kwa uangavu zaidi. Jafet wa Mipango langu jina, huku Seifu ndo mzungumzaji wa siku ya hii leo. Niseme asalamu alaikum na nikutakia wakati mwema.